Nilisema sijui kusema, lakini sasa
Ongea. Nimemwona, nimemwona. Yuko wapi? ABOOD, sema, sema, usiogope, sema.
nataka
Sema, usiogope, sema. Sisi wana Mindu hatuogopi. Sema.
sasa hivi tuna ushindani. Wenzetu washaruhusiwa kufanya mikutano ya nje, lakini leo unakuta kiongozi wa CCM anamkandia kiongozi mwenzie wa CCM. Kiongozi anayetekeleza ilani anatoka kiongozi wa chama ambaye alishiriki kupitisha jina lake na ameshiriki kupata huo uongozi, leo anatoka anamsema. Wapinzani wafanyaje? Na hii kanuni ya maadili ya viongozi ipo tena, ngoja nikusomeeni kidogo. Kuna mtu mwingine anapochaguliwa kuwa kiongozi anajisahau kwamba chama zina kanuni na maadili. Hata mimi mbunge, diwani, mimi ukiniambia mbunge ninaitwa, naambiwa rudisha kadi yetu, mimi mbunge basi. Diwani akiitwa rudisha kadi yetu, udiwani ndio umeishia hapo. Mwenyekiti ukijadiliwa unaondoka. Kiongozi aliyekufukuzwa kwa uongozi, kiongozi aliyegundulika kuwa mnafiki, msaliti na mwenye kukiuka maadili ya chama kwa kiasi cha kuvuruga uhai wa chama, au ambaye hakuweza kujikosoa hata baada ya adhabu ya karipio, basi kamati ya usalama maadili inaweza kumpendekeza mbele ya kamati kuu mwanachama huyo afukuzwe. Hilo moja. Anakwambia kosa kubwa kuliko yote. Kosa kubwa kuliko yote katika Chama cha Mapinduzi ni kukisaliti chama na kukiweka katika hali ama ya kushindwa katika uchaguzi wa dola ama ya kunuka mbele ya umma. Unapomsema kiongozi mwenzio ambaye anatekeleza ilani, ndio haya. Anayeshirikiana na wapinzani kukichimba na kukivuruga chama chetu, huyo hawezi kukubalika kuwa miongoni mwetu. Wako viongozi namna hiyo sasa, lakini chama hakitavumilia. Diwani, chapa kazi. Madiwani viti maalum, chapeni kazi. Mimi mbunge sitosikiliza mtu yoyote, mimi nachapa kazi tu. Viongozi wa chama, simamieni ilani, tusimamieni tufanye kazi, msituonee huruma wala msituchekee.
Sawa sawa.
Kina mama oye! Mama Samia oye! Toka aingie madarakani, mlimsikia kachukua likizo?
Hamna.
Leo yuko Marekani, anahangaikia Watanzania, anahangaikia miradi ya maendeleo. Kwa hiyo lazima na sisi tumpe nguvu, tuisemee serikali yetu, tumsemee Mama Samia Suluhu Hassan maendeleo yanayoendelea kufanyika, tusemee maendeleo Yanayofanywa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo yetu, kwenye kata zetu, kwenye wilaya yetu, lazima tuseme, tuseme, tuseme.